Nani? Kwa nini asumbuke?
Hamna kugusa kazi.
Mimi hela nishapata bwana.
Yeye ni haya mambo yetu haya ya peruzi tu, hakuna kufanya kazi nyingine.
Unasikia John? Simu nimekununulia. Kazi gani unataka? Unataka kufanya hii unaletewa kesho. Mama John, kesho utamnunulia iPad aendelee kuchat hapo.
Hamna shida, hamna shida, tutamnunulia iPad kesho.
Hela tulishapata, mtoto wetu kwa nini apate shida?
Hakuna, haiwezekani.
Mimi nilitafuta kwa shida sana.
Haiwezekani.
Sawa sawa. Maisha si ndio haya?
Hii imetoka jana mama hii. Imetoka jana hii mama.
Ya nzuri. Hii utanunuliwa, babako atakuletea kesho.
Sema unajua nini kaka? Mzee anazingua.
Kila muda amesha.
We. Hivi mna akili kweli?
Huyo hapo.
Hivi kweli? Hizo ndo nguo kunifuata shamba kweli?
Baba shikamoo.
Aba. Kweli ndo mnakuja shamba hivyo? Mmekuja kumwendesha dereva au waziri?
Unasema basi hata tukupokee mzee.
Nani amewaambia mje hivyo na maelekezo hivyo?
Tumpokee tusimpokee?
Nani amesema? Nani kasema mje hivyo?
Mama amesema.
Hivi kweli hiyo suruali yangu unaweza ukafanya kama hivi mimi? Hebu ona hii kitu chenyewe bado kiko vizuri kabisa. Wewe ukifanya hivi unaweza ukaibisha watu.
Sasa baba nivae hivi kweli?
Pokea mizigo, yani nitawazibua sasa hivi.
Hivi kweli unaweza kuvaa hivi kweli? Suruali si ya kufugia nyoka hii.
Ya kufugia nyoka, angalia wote. Yaani wote wanaume mmevaa tube za baskeli tu hapa, hamna aliyevaa suruali. Yaani watoto wa siku hizi kizazi ni shida shida shida. Nani amewaambia mje hivyo kweli?
Mama amesema tena, amesema kesho tunatoka.
Kila kitu anasema ni mama amesema, mama amesema, mama amesema. Kwanza leo hapa tumeshafika nyumbani hapa, kila mmoja wewe nenda kwenye ng'ombe, wewe chakula kiive, sitaki cha kusema mama amesema. Mimi baba yenu mpaka nikitoka shamba ndo mnaniona huko naonekana baba na mimi wakishua naendesha gari. Wewe kweli unakuja shamba na kuita shamba unakuja umevaa hivi kweli? Haya maisha mtayaweza kweli? Wanangu wanasema mali inapatikana shambani.
Ameshaanza ushauri sasa.
Wewe ukishafika asubuhi umevaa umependeza. Ujue inawezekana hata hapa nili mzee Elimu anaweza akawa na kazi, ila Zewei anavyokuona unatoka umependeza, anajua yule mtoto wa jirani tayari ana kazi, kumbe hana, anampa mtu mwingine baki. Sijapenda. Nenda mkafanye hizo kazi, maana haiwezekani kija. Yaani nyie.
Mama John, umemsikia jirani yuko ameanza kugomba na watoto wake. Yaani mzee bwana oga hana huruma na watoto.
Nimemsikia mume wangu
Yaani yeye anawalimisha watoto wake, mara wanaosha vyombo,
Karibu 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 karibu.
Odi odi odi.
mara wanadeki.
Karibu.
lakini tunasikia kama kuna zogo huko.
Mwalubadu. Nimefika hapa. Niambie mzee Michael.
Niko njema kabisa.
Ehe.
Uko vizuri?
Salama, habari za huko?
Safi kabisa.
Nipo.
Nimetokea huko nimekutana na kijana mmoja, sijui ananing'inia pale juu, sijui anachungulia nini pale muda mrefu. Nikafikiri labda ni kijana wako mmoja hivi.
Kazi yao ni kujiposti tu, pale anajiposti ndo nasikia kujiposti hivi.
Basi mimi nilimpuuzia nikaamua kuachana naye tu.
Wewe angalia, kuna vijana wengine hapa hawajawahi kupiga picha mazingira ya nyumbani kwao wanaozaliwa, ila akiona nyumba ya mtu nzuri ndo pale kwacho, kwenye gari kwacho.
Hao si wa kisasa, hao wa kisasa, hao wa kisasa bwana. Sio mchezo Ndio, sasa bwana rafiki yangu.
Shida shida kweli.
Wakati ninakaribia kufika hapo nimesikia undani unanong'ona, unalalamika, kelele nyingi, unalumbana na vijana wako kulikoni?
Ngoja nikupe mfano. Mwarubadu. We Mwarubadu njoo. Niliwaambia wanifate shamba, amekuja hivyo unavyomuona, kaja shamba.
Shamba hivi au shamba la nini kwanza?
Shambani kule nimetoka leo, nilikuwa na palizi palizi, nikamwambia waje.
La kulima na jembe kabisa hivi.
Tusaidiane.
Hivi.
Ndo kaja hivi shamba. Kweli tutafika mzee mwenzangu?
Alafu hata salamu halina. Hii mitoto ya siku hizi ya ovyo kabisa.
Ndio ile.
Ona kaona nitolea tu macho hata kunipa salamu.
Ngoja nimuongeze.
Mzee, unafeli wapi? Malezi gani ya watoto hawa?
Unajua ilikuwa napiga kiasi kwamba huyu kuna nywele zilianza kupinda, nikasema nitapata kesi.
Mama John, hebu ngoja niangalie huku jirani, naona kuna kelele, si wanaongelea nini? Inawezekana ameshaanza tena ugomvi na watoto.
Yaani mimi siwaelewi kabisa.
Twende tukaangalie.
Hebu twende tuangalie. Mwanangu, hebu twende tusikilize huku kwa jirani kuna kelele huku.
Kuna watu wanaingia huko.
Mzee amekiwasha huko
Hodi.
Hodi.
lakini.
Karibu karibu.
Mzee mwenzangu.
Habari bwana.
Habari za asubuhi.
Salama salama, kwema?
Kwema kabisa.
Za uzima.
Safi kabisa.
Washinjia vyaho.
Chedi namnani?
Ele hoa.
Nasikia kilonzo. Mwalonzae hena ni aha.
Ava vana ava.
Ya miombe.
Venetu kinya.
Ah.
Nini tena?
Shida.
Kama kazi zako zile
Mwarubadu mwarubadu njoo.
za kuwafanyisha watoto kazi.
Kaja shamba hivi.
Kavaa hivi kaja kanifuata shamba.
Ndio hawa watoto wetu wa kidigitali hawa, wewe lima, wewe si ndio unahangaika.
Watoto wenu wenyewe, watoto wenu wenyewe sio wa kila mtu.
Hawa acha walime, wasilime hawa watoto.
Watoto wenu wenyewe sio wa kila mtu.
Ndio, lakini watoto hawa mzee hawatakiwi kufanya kazi hawa.
Yesu ndio mwenye watoto hao hao.
Hawa si baba hao katafuta hela.
Hela ulitafuta ya nini sasa?
Kwa hiyo na mimi nikiacha kulima.
Wewe wache wenyewe, watajua wenyewe.
Sikieni sasa.
Ongea mzee Mwalubadu.
Yaani afadhali hata umeongea.
Kumbe tunalalamika mbwa mwitu, tunalalamika panyarodi, kumbe tunawatengeneza sisi wenyewe kwenye nyumba zetu. Sasa huyo mnaongea naye, mnamlea kishuashua huyo,
Si unaona
Unaona?
watu wazima tunaongea, anapiga selfie na mama yake, huyu mama mtu naye ni bogus kabisa.
maisha haya? Sasa.
Kwamba tunachoongea hapo kikuhusu kabisa, si ndio?
Kinani baba kitanihusuje wakati sisi tayari tumeshapatia? Hawa ndio yanawahusu hawa.
Hakuna cha Hawa wala hakuna cha Adamu wala hakuna cha nani. Ninyi wote kwenye nyumba zenu hamjui nafasi zenu sawa sawa.
Tena.
Tena na tena
Rudia, rudia, rudia. Hapo nasemaje? Hatujui.
inasema hivi, nyinyi wa baba kwenye familia zenu nafasi zenu hamzijui. Ndio maana watoto wamekuwa viazi viazi namna hiyo. Huyu anaenda shamba na kichupa, yule pale anatembea na dunda, utafikiri kavaa springi kwenye miguu, anatembea na rukaruka tu hivi. Mtoto wa kishua. Maisha gani hayo wazee? Sasa sikieni niwaambie sasa. Sawa sawa. Kwenye Biblia imeandikwa mke ni msaidizi wa mume. Wewe sogea hapa. Kwani wewe hujui? Kwenye Biblia imeandikwa mke ni msaidizi wa mume.
Ndio namsaidia.
Unamsaidia kitu gani? Unambomoa
Tena.
tena nini?
Sasa mzee Mwalubadu wangu ameaga bwana, ameenda nili kwenye kitchen party Morogoro.
Hajui nafasi yake.
Amekuacha peke yako.
Ndio nahangaika na watoto.
Lakini hata kama ameondoka, wewe si ndio baba, kichwa cha familia? Kwa hiyo ameondoka, anajua nyumbani kipo kichwa. Sasa unajitetea nini?
Ndio maana nimetoka shamba.
Biblia imeandika wanawake ni wasaidizi wa mume zao. Sasa kumsaidia sio kumfulia nguo tu nyumbani, sio kumpikia tu, sio kuwalelea watoto tu. Ni zaidi ya hapo. Hata kufikiri kwake, Waswahili walisema akili ni nywele, si ndio? Mtazame mume wako
Ni kweli.
Umesuka au?
anazo.
Sawa sawa.
Sasa sio kwa maana hiyo. Ninachomaanisha ni kwamba huyu anahitaji kushauriwa, anahitaji kutiwa moyo, anahitaji kufarijiwa, anahitaji matulizo ya kila namna. Sio tu swala la kufua nguo na kulelea watoto na kupika chakula. Unajifunga, unasikia wewe mama?
Naanza kuelewa sasa kidogo.
Unaanza kuelewa sasa. Na nyinyi waume, Biblia imetutaja ya kwamba sisi ni vichwa.
Kweli.
Ile misemo inayosema sema huko uraiani, mwanaume ni nguzo ya familia, mwanaume ni nguzo ya familia.
Umeisikia hiyo?
Sio kila nyumba ina nguzo. Nyumba zingine za nyasi. Mwanamke, mwanaume ni kichwa cha familia. Sasa kama unaweza kugawanya au kukitenga hiki kichwa, fanya hiyo kazi. Unaweza kukitenga kichwa,
Hamna.
lakini nguzo, muda wowote jumba likichoka linabomoka. Nyumba zingine za nyasi hazina nguzo. Unasimamaje kwenye hiyo nguzo? Mnanielewa sawa sawa?
Tumekuelewa.
Na imeandikwa kwenye Biblia, enyi wake watiini waume zenu kama
Umeelewa?
Nilishawahi kusoma.
kumtii Kristo. Tuenda sawa sawa? Sasa huo utii usikufanye wewe kuwa kiazi kiazi ndani ya nyumba. Sawa sawa, eh?
Kweli.
Kila anachokuelekeza mumeo, pima, fikiri mara mbili mbili kabla ya kumuunga mkono ama kumkatalia.
Nimekuelewa baba. Nimekuelewa baba. Amina.
Kwa hiyo mshauri, hizi simu ni mnyang'anye asiwe nazo.
Mnyang'anye baba.
Hatakiwi kuwa nazo huyo mtoto.
Mnyang'anye kuanzia
Lete, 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 lete.
Huwa anachezea ma smartphone, anacheza cheza magemu, amsikie ulimwengu ulivyoharibika,
leo.
Yaani kuanzia sasa simpi simu tena mpaka amalize shule.
lakini nyinyi wazazi wa wapi? Na mwisho ninamalizia kusema hivi, tubadilike, tukae kwenye nafasi zetu.
Amina.
Kuna muda wa kuitwa baba, kuna muda wa kuitwa mume, kuna muda wa kuitwa mwanamume.
Amina.
Nafasi tatu tofauti na kila moja ina majukumu yake. Vivyo hivyo na nyinyi wanawake.
Amina.
Kuna muda unatakiwa uwe mama, kuna muda
Unaelewa mzee wenzangu, lakini kinachoongelewa.
Amina.
unatakiwa mke, na kuna muda unatakiwa uwe mwanamke. Sasa usichanganye mafaili.
Amina.
Muda wa kutakiwa kuwa mama, wewe umeenda kuwa mke. Kwenye kitchen party mnafundishwa nini nyinyi?
Tumekuelewa. Tunafundishwa mengi.
Sasa mko tayari kubadilika?
Tumekuelewa baba.
Tuko tayari.
Kabisa.
Na nyinyi watoto,
Tupo tayari.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba watiini wazazi wenu.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Utii mnaofundishwa kwenye Biblia sio kila kitu tu ndio baba, ndio baba, ndio baba. Ndio maana Mungu akawapa akili umu kwenye vichwa vyenu, msiwe kama nazi. Mnanielewa sawa sawa? Sasa wale wenu siku nyingine nipite huu mtaa nije kusikia haya mapicha mapicha.
Amina. Amina.
Afu umefika umri wa kuoa, muambie baba mama, ninataka kuoa. Kama mjui kuzungumza na binti, wazazi wenu wawasaidie.
Mtoto wangu ana miaka 35 mpaka leo hajaoa mzee wangu.
Naona una raha tu, unahesabu hela ya kitafunio na wewe unamhesabu.
Kila siku anapikiwa, anakula, hataki kuoa.
Ovyo kabisa. Mbadilike na nyinyi vijana. Sawa sawa, jipe changamoto wewe mwenyewe. Na nyinyi huku mnanisikia huku? Mnanielewa? Jipe changamoto mwenyewe kwamba umeshafika umri sasa, ninatakiwa nitoke nyumbani na mimi nitafute majukumu. Sio baba naacha hela ya kitafunio na wewe unatega pale pale sikio, na mimi nimehesabiwa ama sijahesabiwa?
Mzee Michael. Mwingine yule pale.
Yuko wapi?
Umemwona yule bado naye yuko kwao. Mwingine yule si ana 41 yule.
Tumfuate au? Yuko wapi?
Hataki kuoa. Sasa tunafanyeje?
Tusiwe tunawaachia vitafunio, washinde njaa, watapata akili.
Kuanzia leo tuachie vitafunio.
Umeona?
Tusiwaachie, wakatafute wenyewe.
Hiyo ndio mikakati migumu.